Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu wamekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, anakuja, anakuja.
Nilijua tu kama utakuja. Karibu.
Ndiyo, ni kwa sababu nina wasiwasi sana, naogopa, nahisi hofu, nimeshindwa, ndipo nikachukua jukumu la kuweza kuja hapa.
Kila mpambanaji anapigana vita ili ashinde. Hakuna mpambanaji ambaye anahitaji kupigana vita ili ashinde. Na hii vita ambayo tunapigana ni vita yetu mimi na wewe. Na hii vita sisi ndo tunaianza. Na katika safari yetu hatutakiwi kukata tamaa. Kwa sababu ukikata tamaa ndio silaha kubwa ya kuweza kushindwa kufikisha pale unapotakiwa kufika.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, unaweza ukaenda.
Anakuja, anakuja, anakuja. Anakuja, anakuja, anakuja.
Hapa kishada kama Epiman. Natembea na pepea hatari. Ile hiki kiinua mgongo ndo kitanisaidia huko mbele. Wajinga ndo waliwao. Kuja rudi bushi mji unatajwa alosoma kicheche sikae uchu kumevaa sketi ya ngoma. So hapa tuchoma jua mpaka akubali. Kwa nini jua la dari nachoma namna hii?
Anakuja, anakuja, anakuja.
It's me again, Mr. Burudani. I am doctor from Ubelgiji. Bila shaka unajua kuona doctor mrefu handsome kama mimi hapa kwenye mtaa wako. Kwanza unaonekana unaendana na mimi mrembo. Nikikuoa wewe ukanikubalia tukaishi sehemu moja tukaanza kupeana maji nuni, na kuhakikishia hapa nyumbani kwenu tutapabadilisha. Tutakuwa tunatembea tu kama dada za Kariakoo na wachukulieni viskeli nini hapa nyumbani papiga ghorofa. Umeelewa? Kwa hiyo naomba unisikilize kwanza, hatua ndio anza nao ni nzuri sana.
Lakini wewe ndiye dokta aliyeniambia mama kwamba unakuja.
Ndo mimi bana, ndo dokta nilokuja kumtibia mgonjwa wenu. Yupo?
Ndiyo, ni mama aliniambia kwamba atakuja dokta hapa na unavyoonekana ni daktari kabisa. Sasa sijajua unazungumzia nini tena hapo.
Sawa. Mboka. Haya, sawa.
Tunaweza kwenda?
Twende. Nimekumbuka.
Ni huku.
Sawa.
Mama.
Oh.
Dokta huyo.
Oh, dokta. Karibu.
Asante sana. Naona Mama Daya bustani imeanza kushamiri. Maua yanachanua kwenye bustani ya Eden. Naona sasa hivi Daya mambo sio mazuri sana.
Dokta, umeanza. Binti yangu mimi bado mdogo, hata hayo mambo hayajui kabisa. Tafadhali dokta.
Mama Daya bana, acha yapite hayo bana. Kama ufanye kama hujasikia nakutania tusije kaniwazia vitu vingine vingine vya ovyo ovyo. Bana, jukumu lililonileta ni kuja kufanya kazi. Maana sisi ni watu wa kazi. Tumetumwa kufanya kazi. Mumlaumu alotupa kazi. Nimetembea tembea sana kutoka Kitorodo hadi kuja kupata mtaa wenu. Kwa kweli haijawa kazi rahisi. Ni kazi ngumu, ngumu kweli kweli. Inabidi upambane ndio ufike hapo. Nimekuja kumwona mgonjwa wangu.
Sawa. Dakika moja.
Sawa sawa.
Haya.
Yeah, unaweza nikafanya kazi hata asinilipe hela. Kanipa daya. Ndio hivyo. Unajua tena bwaga yala.
Anakuja, anakuja, mwenye uchungu na watu wake. Anakuja, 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 anakuja.
Mganga Kulabwa, mama pale nyumbani amemuita dokta na tayari ameshafika nyumbani.
Najua kila kitu na kuna dawa nimekuandalia. Kwa hiyo hakikisha unafanya kila kitu nitakachokuelekeza.
Samahani.
Bila samahani.
Naitwa Bwaga Eyala, Doctor I'm professional kutoka Ubelgiji. Nimekuja mazingira haya kuja kumtibia mgonjwa wangu, yuko hoi mahututi. Sasa hapa alikuwa kwenye harakati harakati za kutafuta dawa.
Ah, dawa.
Kwa kama wewe ni mwenyeji wa huku, nilikuwa naomba unipeleke wanapouza dawa.
Maeneo haya zinapatikana. Maeneo pale chini pale.
Sawa.
Sema nini? Twende nikupeleke.
Sawa. Na hao ambwa ni walinzi?
Uhakika.
Kwa tupo na security guard.
Sheria.
Kwa nitembee na tamba na tamba.
Sheria.
Let's go.
Anakuja, anakuja, anakuja.
Hicho unachotaka kukifanya ndo kibaya zaidi. Mwaga huo mchanga na uondoke.
Anakuja, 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 anakuja.
Duka la madawa ndio hili hapa. Sema sasa hivi hawajafungua. Maana nahisi muda wa kufungua bado. Sema mishale fulani hivi watafungua. Sema umeshapajua, nimekuelekeza. Utakuja.
Shit. Jamaa bwabwa kweli yani. Sijajiongeza, utumia hata dictionary. Mimi nilikuwa sitaki dawa hizi. Alafu isitoshe hizi dawa mimi ndo naishi nazo na nazitengeneza. Wewe unahitaji kwenye duka la madawa. Mimi hizi dawa sizitaki, nilikuwa nataka skanka wazee wa oi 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 chika ya maovu.
Kwamba wewe unatumia nini namna gani vipi? Sasa mbona kunipanga tangu mapema? Alafu mimi umenipotezea time mpaka sasa hivi nimekuja huko namna gani vipi? Uelewi au vipi? Wewe unatumia fresh.
Mimi natumia fresh kama hapo nini fresh unaweza kusaidia wazee wa oi oi wazee wa kupigia namba ile.
Sije nikakupeleka mazingira alafu mwisho wa siku mwanangu kanichomesha.
Kukuchoresha hiyo kwiyo, kukuchoresha hiyo huu. Mimi ninataka skanka na siwezi kuenda kuchoresha na watoto wadogo. Mimi mwenyewe nayaweza hayo mambo.
Au sio? Sema baridi tufutike.
Good. Good night. You are very simple. You are important. Let's go now.
Moyo wangu umempatia mwingine wai, penzi langu umempatia mwingine wai, ulishindwa subiri kuziheshimu hisia zangu ukampa mwingine, yani ukanikatiri kile kichaka cha penzi langu kakifyeka mwingine, ukaona sawa na ukabeba mimba wataka kumzalia yeye. Haya bora niwe simba wanyonge ni watete mwenyewe, nitasimamia haki ikiwa pati imara, nimeshafika ila najua nona nijua kitovu changu amekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, anakuja mwenye uchungu na watu wake,
Anakuja, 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 anakuja.
anakuja mtetezi. Wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi, kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata